Cha Daniel Mtasubira. Leo nimeona niongelee kidogo tu swala la ndugu Haji Manara ambaye siku za hivi karibuni ameanza kuwa mshindani wa Heche au amejitengeneza kuwa mshindani wa Heche, akiwa anatamani sana hoja zake zijibiwe na makamu mwenyekiti wa Chadema John Wegesa Heche. Neno pekee ambalo nataka kumwambia Haji Manara ni kwamba ni bora aendelee na maombi kwamba hizi kauli ambazo anazitoa awe anaendelea kujibiwa na Heche, kutakuwa na uangalau kuliko kama hizi kauli anazoziongea leo Haji Manara zikijibiwa na wafuasi wa Heche, watamjibu vibaya sana na ataumia sana. Naomba nitoe ka historia kadogo tu. Wakati anakamatwa Yesu, tunasoma kwenye maandiko matakatifu, wakati Yesu anakamatwa alikuwa na wafuasi wake, wanafunzi. Alikuwepo mwanafunzi mmoja jina lake alikuwa anaitwa Petro. Siku Yesu anakamatwa, Petro alivyoona Yesu anaenda kuteswa mbele ya macho yake, Petro alichukua upanga na kuenda kumkata sikio mmoja kati ya wale ambao walikuja kumkamata Yesu. Sasa hofu yangu ni kwamba Manara kama ataendelea na hizi jitihada za kutaka kujibizana na Heche, akishajibizana na Petro wa Heche, akijibizana na wanafunzi wa Heche, Manara atajisikia vibaya sana. Pengine anaweza kaona kama anadhalilishwa familia yake, anaweza kaona kama vile yani ni kama anadhalilishwa kutokana na utu wake. Ni uhalisia kwamba Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya watu ambao ni makundi maalum. Nasema ni makundi maalum kwa maana ya kwamba ni mlemavu wa ngozi. Na kitu pekee ambacho ni kikubwa ambacho hatutamani kukifanya sisi kama Watanzania ni kuona huyu mtu ambaye ni kundi maalum anaanza kutoa lugha ambazo ni mbaya, hasa kuelekea viongozi wengine. Ninachomuomba Haji Manara ni kwamba kama ataendelea na nguvu hii ya kujibizana na Heche, ajiandae kwamba kuna muda si mrefu Petro anaweza akamkata sikio kwa muda wowote ule. Kwa nini nasema haya yote? Kumetokea kurupushani hivi karibuni baada ya Heche kuongea ile siku ya vijana duniani kwamba mpira unatumika vibaya na serikali. Manara alisema asitubabaishe kwenye soka, tuachie football. Yaani aongelee mambo yake ya kisiasa lakini asiongelee football. Baada ya Heche kuja kumjibu Manara kuwa bwana, unapoongelea football haimaanishi kama ni mfumo wa serikali. Football inatakiwa lijitegemee kwa mujibu wa sheria za FIFA. Ukisoma kifungu cha 15 cha sheria kanuni za FIFA kina prohibit serikali au chama chochote kile cha kisiasa kuingilia masuala ya mpira. Sasa kwa Tanzania, Heche alisema hivi, kwenye nchi hii CCM wamejiingiza kwenye mpira. Alitaja baadhi ya matukio kama matatu. Tukio la kwanza alisema ni la Yanga kuenda kuwachangia Chama cha Mapinduzi CCM wakati wa uchaguzi mkuu wa 2025. Tukio la pili ambalo alilitaja ni la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM kuanza kufanya maamuzi ya uwanja upi ambao dabi inatakiwa ichezwe. Akatumia mfano akasema hivi, umewahi kusikia wapi labda mwenyekiti wa chama cha Labour Party anawalazimisha either Arsenal kwamba waende wakafanye, anawalazimisha Arsenal waende wakacheze dabi kwenye uwanja wa kitongoji chake? Akasema kama hayo mambo hayapo ndo tunayo prohibit hapa Tanzania. Na nipende kukumbusha kuwa moja kati ya vitu tunavyotamani kuviprohibit na visitokee ambavyo alikuwa anavisema Heche ni pamoja na wewe Haji Sunday Manara ambaye ni diwani wa Kariakoo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ulikuwa ni mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na mpaka sasa hivi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alafu unakuja kuwekwa kuwa msemaji tena wa timu zote za taifa. Maana yake wamekuweka pale si kwa sababu ya uwezo wako. Wote tunaelewa kuwa Haji Manara ndo msemaji pekee ambaye vilabu vyote vimemshindwa. Alikuwa Simba Sport Club, ameisemea Simba Sport Club kwa muda wake, baadaye akawasaliti wana Simba, akaingia Yanga, akawasemea Yanga nako kaondoka. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, Haji Sunday Manara hakuna anapouzika. Yaani ukienda mashabiki wa Yanga hawamuamini, mashabiki wa Simba the same hawamuamini. Lakini inatokea tu kwa sababu za kiurafiki, kwa sababu za kiwanachama, kwa sababu mnataka kumshughulikia mtu fulani, wamemchukua Haji Manara, amemchukua Paul Makonda, akamweka Haji Manara eti kuwa msemaji wa timu zote za taifa. Kwa hiyo kama tutafanikiwa Kulikomboa hili taifa, moja ya vitu ambavyo vinatakiwa viwe prohibited ni pamoja na cheo ambacho unacho we Manara ambacho hakitakiwi.